E bana, nizungumzie kidogo Stevo Simple Boy, mzee baba. E bana, kampuni ambayo ilikuwa inasimamia biashara yake ambayo inajulikana kama Men in Business, in management ya Stevo Simple Boy. E bana, tarehe 26 leo Jumatatu mwezi huu wa 6 mwaka huu 2023, management ya Stevo Simple Boy wamempiga chini. Sasa hawafanyi kazi na yeye tena. E bana, hii kampuni inajulikana kama Men in Business wametoa barua na nataka nikusomee barua ilikuwa inasoma kama hivi. Reference walikuwa wameandika contract termination. Sawa, Dear Steven Otieno Adera. Amesema kwamba we like to notify you that we no longer wish to proceed with our musical contract with you. This letter serves as a notice to our intent to terminate the contract in a lawful and in accordance with the protocols. Please note that your cooperation will be needed during the period of transition for smoothing running of terminating process. Termination of the contract will be effective as of 31st July. Hence, we 35 days of tabling the both parties' interest for smooth transition during the process. All projects will be paused and lawful process of events will be followed in accordance. We thank you for your cooperation during the contract. Please don't hesitate to get in touch. Kind regards, MIB Management. Yes. E bana, ndio ujumbe mfupi lakini na maana kubwa sana. Sasa kuanzia leo tarehe 26 mwezi huu wa 6, unaambiwa kabisa kwamba mzee baba hujulikana kama Stevo Simple Boy atakuwa hana management tena, na wameshatangaza kwamba shughuli zake za muziki, picha nazo zimesimama, hawezi kufanya kazi nao tena, hawezi kwenda kuperform, hawezi kuachia ngoma chini ya kampuni hiyo. Wanataka wampe muda wa kuweza kuhakikisha kabisa kwamba transition inafanyika, yani uhamisho kutoka kwa management na kumwachilia mwamba awe free kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yake na muziki wake na management ama mtu yote yule, bila kuwepo kwenye contract ama kwenye makubaliano na mtu yote. Kampuni ya Men in Business imetoa angalizo ile ama imetoa barua hiyo kipindi kifupi tu, siku kadhaa baada ya Stevo Simple Boy kuweza kutrend kutokana kwamba ana maisha magumu sana. Demu wa Stevo Simple Boy aliweza kutoa taarifa ambazo kidogo kuna namna ambavyo ziliwasikitisha wengi sana. Na nazungumzia mkewe haswa, unaambia kwamba mkewe ambaye anajulikana kama Grace Atieno aliweza kusema kwamba mwamba anapambana sana na sasa hivi yupo kwenye wakati mgumu sana kifedha. Financially that guy is struggling. Ndio kitu ambacho huyu Sister Du alikuwa amekiandika na alikuwa amekisema kupitia mahojiano ambayo alikuwa amefanya na mtandao fulani hapa 254. Na baada ya hapo ndio maneno yamekuwa ni mengi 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 sana mpaka kufikia hatua management hii imeamua kuterminate contract. Huyu hapa ni mkewe Stevo Simple Boy ambaye anajulikana kama Grace Atieno akifunguka kuhusiana na hali yake.
Unajua kwanza watu wengi wanajuaga ni Steve ndo anatumia TikTok yake na Instagram, lakini si yeye. Juu wengi wana complain like wanataka kumsaidia na kitu kidogo na wamkuti. Yaani anaumia sana. Mi nikijaribu kuongea like na feel pain nyingine kali sana. Unajua kwanza.
Okay, ndio kauli ambazo alikuwa anazitoa huyu Sister Du, na baada ya hizi taarifa kuanza kutembea kwamba Stevo Simple Boy ana struggle sana, maisha yake yanakuwa sio mazuri sana, comments zikawa ni nyingi sana kutoka kwa wadau, na moja kati ya watu ambao alidrop kwenye comment section ni pamoja na Eric Omondi, mchekeshaji kutoka hapa 254, kusema kwamba kama Steve ako hivi bado mnataka kutax ma upcoming, we will have a lot of these posts in the next one year. We have to do something if the government won't. Mwamba anasema kwamba kuna namna ambavyo kinafaa kifanyike kitu ama lifanyike jambo kabla mambo hayajawa mabaya. Anasema kwamba vitu kama hivi tutakutana navyo sana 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 endapo serikali haitokaa ikafanya kitu kuhusiana na content creators na wanamuziki kiujumla, creative industry wenyewe wanasema. Pritty Vishy ni ex girlfriend wa Stevo Simple Boy, lakini Wakurungu anasema kwamba ni moja kati ya watu ambao hajawahi ku move on kabisa, hajawahi ku accept the fact that yeye na Stevo Simple Boy they are no longer together, si ndio? Alikuja akadrop kwenye comment section na kuandika kwamba I said but all of you said I haven't moved on. Now let's see. Lesson learned, if you have a right woman by your side, always appreciate her and be grateful. E bana, hiyo comment yake pekee ilipata replies kama 460 na kitu hivi. Sitaki nizipitie maana wote walikuwa wanamvaa. Yaani walikuwa wanahisi kabisa kwamba anachokiongea sio sahihi kabisa. Lakini Pritty Vishy hajamwacha Stevo Simple Boy tena, yani kwa namna fulani hivi bado anamfuatilia sana sana sana.
Sawa, na kupitia Insta story ya kwake bana, kupitia Insta story ya kwake Pritty Vishy ameandika mambo kadhaa. Picha linaanza, ameandika hivi: "I thank God I decided to walk out and use the energy to grow myself. Wadau, sasa ningekuwa namba naimba tena kwa bloggers, oh management hii ingine ni mbaya tena, jeez." Nyingine akaandika kwamba "I learned the hard way, if a man can't stand for himself, don't stand for him, cause after all it's not worth it baby. Sahi tumia hiyo energy on yourself." Ndio kitu ambacho Pritty Vishy alikuwa hapo amekiandika. Mambo yalikuwa ni mengi sana ambaye alikuwa ameandika, lakini kikubwa ambacho pia alikiandika na watu wengi hawajapendezeshwa nacho sana ni kuandika kwamba mwanaume wa miaka 33 anasaidiwa kuongea na mwanamke because he doesn't know how to speak for himself or take. Wacha nikae hii side. Yani mambo ni mengi sana, anaandika vitu vingi sana. Nini nakuja baada ya Stevo Simple Boy kuingia kwenye ama kufanya mahojiano, na aliyokuwa akizungumza alikuwa ni mke wake ambaye nimetoka kuambia kwamba anajulikana kama Atieno. Atieno alikuwa amezungumza na akawa anazungumza kuhusiana na hali ya Stevo Simple Boy. Amezungumza na waandishi wa habari. Sasa baada ya Pritty Vishy kuona hiki ambacho alikuwa kinafanyika kwenye mitandao, naye akaja pia kuzungumza chake. I say mambo ni mengi, muda unatutosha, stick around.